Wa Boyd. Kwa hiyo naomba dakika kadhaa nisome eulogy ya marehemu Boyd kwa wageni ambao wametoka mbali waelewe kwa undani Boyd ni nani kwa chama na kwa mkoa wetu wa Mbeya. Boyd ni unsung hero, ni shujaa ambaye hakuimbwa. Sasa hatuwezi kuacha aondoke na yale mazuri yote ambayo hayakuimbwa kwenye uhai wake. Kuna mtu nilikutana naye akanikuta nalia sana, akasema, "Mheshimiwa, mbona mnasifia sana? Imekuwa ni kawaida kwa kila marehemu kusifiwa." Nikasema hao ni marehemu wenu. Kwa Boyd ni tofauti na sifa zinazosemwa kuhusu Boyd, ni sifa halisi za maisha aliyoishi katika jiji la Mbeya na katika nchi hii na katika hii dunia. Ndugu zangu, Boyd alikuwa ni a leader, kiongozi, a friend, rafiki na a brother, kaka kwa watu wengi sana wa Mbeya waliomfahamu. Ana mchango mkubwa sana kwa chama chetu cha Chadema ambacho alikitumikia kama katibu wa mkoa. Katika uongozi wake Chadema ilifika majimbo yote ya mkoa wa Mbeya aliyafikia, na hata ya Songwe kwa wakati ule Mbeya na Songwe vikiwa mkoa mmoja. Boyd alifika kote na kukijenga chama chetu, na ndiyo maana chama chetu kilikuwa imara kama hivi kilivyo kwa sababu ya kazi ya Boyd, mchango mkubwa aliotoa. Maoni ya Boyd yaliheshimiwa, na ndio maana Boyd aliheshimika kwa wanachadema Tanzania nzima, japokuwa yeye alikuwa ni kiongozi wa Mbeya, lakini aliheshimika kwa sababu alikuwa na maono positive, na mawazo yake na maoni yake yaliheshimika hata kwa viongozi wa kitaifa kuanzia Mbowe, Mnyika, Kigaila na wengine wote, salamu ambazo atakuja kuzitoa mwakilishi wao, mwenyekiti wa kanda yetu. Boyd alikuwa ni mwanadiplomasia, hakuwa mtu wa kuchukia. Kazi za siasa zinauzi sana, zina mambo mengi sana, lakini Boyd alikuwa ni shock absorber, alikuwa ni shock absorber kwa siasa zetu Chadema katika mkoa wa Mbeya. Boyd alitaka amani, na ndiyo maana kwa wanaokumbuka vurugu za wamachinga za 2011 ambapo mimi kama mbunge nilitoka Dodoma kuja kuzituliza, sikuja kama upepo. Huku chini kulikuwa na mashine ambazo zilikuwa zinafanya kazi ya kunegotiate na vyombo vya usalama. Boyd ndio alikuwa anaongoza ile kamiti kuhakikisha kwamba Mbeya inakuwa salama kutokana na vurugu zile za wamachinga. Lakini Boyd pia ana mchango mkubwa kwa jiji la Mbeya. Sisi Chadema tunajivunia mafanikio ya maendeleo kwa miaka 10 tumeliongoza jiji la Mbeya. Boyd alinisisitiza kuoa, akaniambia, "Brother, sasa una kila kitu, umeleta longolongo nini, saizi eti huyo hapa Happiness namjua, muoe kaka, maisha yaendelee." Alinishauri na kunishawishi kunilazimisha kuoa kwa sababu Boyd aliamini katika taasisi ya familia, na ndio